Kama njia moja ya kuweza kupunguza matumizi mabaya ya hela za wananchi, Rais William Ruto aliweza kuwakataza viongozi wote wa serikali kutofanyia mikutano yao kwenye mahoteli kubwa kubwa hapa nchini. But hilo linaonekana kwamba alikuwa anapigia mbuzi gitaa. Nikikumbuka vizuri, mnamo mwaka 2023 24 kwenye mswada wa bajeti, mawaziri wake Rais William Ruto waliweza kupiga kura kwamba kiongozi yeyote wa serikali asifanye biashara na serikali. Mfano, cabinet secretary, the president, the deputy president wasifanye biashara na serikali. Na umuhimu wa kuweza kupitisha huo mswada kwamba viongozi wa serikali wasifanye biashara na serikali, walikuwa wanataka kuweza kupunguza ufisadi, corruption, mahala ambapo unapata kwamba viongozi ambao wako mamlakani wanajipatia tenders kuweza kufyonza pesa za Wakenya. Mbona ninazungumza hivyo, wapenzi watazamaji? Ninataka niweze kukuelezea jinsi ambavyo hoteli kubwa yake Rais William Ruto ya Weston Hotel ilivyoweza kupewa contract ya 57.9 million mwaka huu kutoka kwa serikali, licha ya President Ruto kusema kwamba ameweza kukata na kuweza kuwaagiza viongozi wote wa bunge, mawaziri, maseneta wasifanye vikao kwenye mahoteli, wafanyie vikao kwenye afisi zao. Namba 2, mawaziri wake Rais William Ruto waliweza kupitisha mswada kwamba kiongozi yeyote wa serikali asije akafanya biashara na serikali. To my astonishment, katika taarifa ambazo zimeweza kufika katika meza yetu ya habari, kampuni ama hoteli yake Rais William Ruto iliweza kupewa zabuni ya 57.9 million pesa za mlipa ushuru, kipindi ambapo kuna makampuni mengine hapa nchini, mahoteli mengine hapa nchini nayo yanategemea yaweze kupewa tenders ili waweze kuwalipa wafanyakazi wao mishahara, but viongozi wanajipenda, wameweza kuamua kumpea William Ruto tenda. So ladies and gentlemen, kila ambacho ninakuomba ni uweze kuganda nami. President William Ruto's Weston Hotel has won more government contracts than any other city hotel since the Kenya Kwanza administration rose to power in September 2022. Disclosures from the Public Procurement Information Portal shows. A significant number of listed government deals that Weston Hotel has won came after Ruto became the president. Sote tunajua kwamba hii hoteli kubwa yake Rais William Ruto ya Weston ambayo inapatikana karibu na uwanja wa ndege wa Wilson Airport. Tunaambiwa kwamba tangia William Ruto alipoweza kuingia mamlakani imeweza kupata zabuni nyingi ya pesa. Yaani pesa zinachukuliwa pale ili serikali iweze kufanyia vikao vyake pale. Tajiri anazidi kutajirishwa. Na unajua hiyo ni njia moja ya kuendeleza ufisadi. Unielewa? Huo ni ufisadi kipindi ambapo mnapea kampuni ama mnapea hoteli ya mkuu wa taifa zabuni iweze kusambaza maybe huduma zake kuelekea kwa serikali. Surely Does it mean hatuna mahoteli mengine Nairobi? And that's why huwa ninawaambia kwamba President Ruto aliweza kuingia mamlakani kuweza kuunda pesa, sio kuweza kuwatumikia nyinyi. Hoteli hiyo ya Rais William Ruto yenye iko upande wa Nairobi karibu na barabara ya Lang'ata Road, kufika sasa hivi huu mwaka peke yake imeweza kupewa 37 tenders na counties pamoja na serikali kuu. Na hizo 37 tenders tunaambiwa kwamba pesa ambazo zimeweza kutumwa kuelekea kwa hiyo hoteli yake Rais William Ruto ni 57.9 million. This is more than any other similar facility in Nairobi offering hotel and conference services. Na nisikia wapenzi watazamaji, so wameweza kupeana tenda ya 57.9 million, na kulingana na hizi taarifa ambazo ziliweza kutolewa, wapenzi watazamaji, zinaeleza kwamba kuna information ambayo imeweza kufichwa. Some of the tenders zimeweza kufichwa, lakini zile ambazo serikali imeweza kutangaza ni 57.9 million. Kulingana na International Monetary Fund, kipindi ambapo walikuwa wanaunda mswada wa bajeti, waliweza kuambia serikali ya Bwana Ruto kwamba yale makampuni yote ambayo yanapeana tenders kuelekea kwa serikali ama yale makampuni ambayo serikali imeweza kupea tenders waweze kuandika majina yao kwenye portal ili International Monetary Fund waweze kupitia. Lakini kulingana na taarifa ambazo tuko nazo, wapenzi watazamaji, William Ruto and Mrs. Rachel Ruto, who her real name is Jebet Rael Kimeto, wameweza kuficha majina yao kwenye orodha ya madirekta. Unanielewa wapenzi watazamaji? International Monetary Fund iliweza kusema kwamba kila mwanakandarasi mwenye ameweza kupewa kazi na serikali, maybe kusupply logistics kuelekea kwa serikali, aweze kuchapisha majina ya directors. But ikifika kwa Weston Hotel, William Ruto, Mrs. Rael Kimeto ambaye ni Rachel Ruto and Mrs. Charlene Ruto, majina yao hayapo. Licha kwamba hapo awali kipindi ambapo Rais William Ruto kipindi cha kupiga kampeni alipoweza kujifanyia lifestyle audit, aliweza kusema kwamba yeye ndiye anamiliki ile hoteli, yeye ndio mwenyewe. Lakini sasa hivi kwenye stakabadhi ambazo zinahitajika na International Monetary Fund wameweza kuficha majina yao, ndiposa wasijulikane kwamba wanajipea tenda. Out of 57.9 million tenda ambazo wameweza kupewa mwaka huu, tunaambiwa kwamba a big chunk of money that Weston Hotel received came from ICT Authority, which paid 43.2 million for provision of catering services during the month-long Connected African Summit that ran from April 12 to May 13th in this year. The Connected African Summit, opened by President William Ruto, took place at Uhuru Garden, Nairobi. Kuna mkutano wa kongamano la Afrika ambalo ama kuna mkutano wa kongamano la Afrika ambao ulikuwa unafanyika mwaka huu hapa nchini Kenya. So kipindi ambapo kongamano la Afrika linafanyika nchini Kenya, unapata kwamba wageni kutoka rubaa za kimataifa wanakuja hapa nchini Kenya. So hoteli ambayo iliweza kupewa kuwahudumia hao wageni ni hoteli yake Rais William Ruto ya Weston Hotel, ambapo wizara ya ICT ambayo ilikuwa inaongozwa na Eliud Owalo hapo nyuma waliweza kulipa Weston Hotel 43.2 million as a tender kuweza kuwapea chakula wale viongozi wote ambao walikuwa wamekuja hapa nchini kutoka kanda la Afrika. Mambo yamechemka, mambo yameweza kuchemka na kuambia. Kutoka kwa ICT, a public disclosure shows that Machakos County Assembly has been Weston's biggest customer, giving the hotel 21 contracts. Other state corporations that have procured the service of Weston Hotel include the Kenya Medical Research Institute, which has 11 contracts, and the Kenya Investment Authority with 3 contracts. Most of these businesses were done after Ruto became the president. Unasikia, kando na ICT kupeana zabuni kuelekea kwa wizara, yani kuelekea kwa hoteli yake Rais William Ruto ya Weston Hotel, tuko na Machakos County ambayo vile vile iliweza kupea Weston Hotel kandarasi ama ukipenda tenda ya 21 contracts, yani 21 what? 21, 21, 21 contracts ya wakaweza kufuatwa na Kemri. Kemri nayo iliweza kupeana contracts ambazo ni 11. So nakuambia wapenzi watazamaji, unaona hizi sheria ambazo nakuta kwamba Rais William Ruto, viongozi wanazidi kuunda hapa nchini Kenya, zile sheria huwa ni za maskini. Zile sheria huwa za maskini, lakini sheria zile hazitumiki kwa viongozi. Mfano, Rais Ruto aliweza kuwaagiza maseneta, yani include viongozi wote wa serikali wasifanyie mikutano yao maybe ya kikazi katika mahoteli kubwa kubwa. Akawaambia kwamba kama mnataka kuweza kufanya kikao, fanyeni kikao katika afisi yenu. Lakini katika ripoti ambayo tunapewa, licha kwamba William Ruto aliweza kuzungumza vile, vikao vinazidi kufanyiwa katika hoteli yake ya Weston, na pesa zinatumwa kutoka kwa serikali kuelekea kwa Weston Hotel ambayo ni ya William Ruto. Corruption. Yaani unapata kwamba viongozi ambao wako mamlakani wanazidi kujipea tenda. Tunaenda tunakopa mamilioni kutoka rubaa za kimataifa, hayo mamilioni yanaelekea katika kampuni ya William Ruto. Hatujaweza kukataa eti kwamba sasa Weston Hotel isipewe contract, but tuko na mahoteli mengine, mbona wasitafute hoteli zingine waweze kuzipea contract? Wanapea Weston Hotel yake William Ruto contract peke yake, 57.9 million contract waliweza kupeana. Ndio nakwambia kwamba katika taifa letu la Kenya tuko na matatizo. Nikikumbuka vizuri, na nimeweza kuelezea hivyo kwamba mawaziri waliweza kupitisha mswada wa kuzuia viongozi ambao wako mamlakani kujipea tenda ndani ya serikali, lakini hilo linaonekana kwamba walikuwa wanapigia mbuzi gitaa. Sasa kama waliweza kupitisha mswada ambao ni wa kuzuia, mbona basi William Ruto anajipea tenda? William Ruto is not here to work for you. He is here to make more money. Unanielewa? Kipindi ambapo mimi ni kiongozi na ninajipea tenda, corruption itafanyika hapo. Maybe wateja wa serikali wataenda wafanye kikao katika hoteli yangu wakule, maybe wamekula chakula ya 1 million, lakini receipt ambayo itatumwa kuelekea kwa serikali itaandika 10 million. That is corruption. Hapa nje wanatuambia kwamba wanataka kuweza kubadilisha Kenya, wakaweka austerity measures kama vile kuzuia mawaziri wasifanye vikao kwenye mahoteli kubwa kubwa, wabunge wasifanye vikao kwenye mahoteli makubwa makubwa, lakini in the real sense wanafanya kinyume na yale ambayo wamesema. What is your take? Will this country really move on? Kipindi ambapo unapata kwamba rais anasimama anasema hili, lakini anafanya kinyume na lile ambalo aliweza kusema.
Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.